Khadija Kopa ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na birthday party ambazo Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu, ambako alimfanyia birthday party tofauti tofauti. Alimfanyia yacht party, akamfanyia club party, lakini pia akamfanyia hii tunaita ni house party, au sio? Haya bwana, lakini ni surprises tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia Zuchu mwanamke wake, mke wake, katika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa Khadija Kopa ameweza hapa kujitokeza na kutia neno kwenye birthday party hii ambayo Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu. Hapa ilikuwa hii ni surprise ya mwisho kabisa ambayo Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu. Ilikuwa ni surprise ya nyumbani, na hapa bwana kuna keki hapa ilikuwa imeandaliwa, madecoration kama yote na nini, lakini pia aka muombea Zuchu heri katika maisha yake, akamwombea afanikiwe, akamwombea aje kuwa na familia, akamwombea aje apate watoto. Lakini pia baada hata ya maisha hapa duniani basi huko ahera nako apate daraja lililo jema kabisa kwa muumba wake. Kwa hivyo ni maombi ambayo Diamond Platnumz alimwombea Zuchu katika siku yake, katika kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na hapa kabla sijakusomea maoni ya watu pia ambako na Khadija Kopa pia ameweza kutia neno, tuangalie kwanza hii video ambayo Diamond Platnumz akimwombea heri sasa Zuchu katika maisha yake.
Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye furaha, yenye amani, yenye baraka, yenye heri, yenye afya, watoto, uzao uliokuwa mwema.
Amin. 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 Amin.
Inshallah kesho na kesho kutwa akujalie pepo pia ya daraja ya juu. Happy birthday.
Thank you.
Keki hii ni maalum kutoka Ni Cake na ukweli
Ni njama ni nini? Au ni keki tamu?
ukiona unadhani imekaa ni kawaida, lakini it's a lot of money cake. Ukiongea na Shamira atakwambia ni kiasi gani nimespend kwenye keki. Sasa akiwa kanipiga yeye. Ni kweli nimetumia pesa nyingi na ina tofauti na keki zingine. Cha kwanza hili ua linaonekana kama ua kabisa, but unaweza ukalila. Yes.
Hebu onja.
Unataka ni waone kwanza. Pia unaweza ukaila. Kama nikulisha kwa kile keki nzuri. Na.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Khadija Kopa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutia neno kwenye hii video ambayo Diamond Platnumz akimwombea heri Zuchu na kumwombea mafanikio, kumwombea baraka, mafanikio ya hapa duniani, lakini pia mafanikio ya maisha baada ya hapa duniani. Khadija Kopa akaja akaweka emoji za kunyosha mikono juu, emoji za kunyosha mikono juu, ambako replies hapa zimekuwa ni nyingi. Hii inaonyesha ni kwamba amefurahishwa na hicho ambacho Diamond Platnumz kakifanya kuweza kumwombea Zuchu heri na baraka katika maisha yake. Amefurahishwa na kitu ambacho Diamond Platnumz kaweza kukifanya kwa mke wake, unajua zile. Na kama ambavyo kuna video niliweza kukuletea siku tatu zilizopita, Khadija Kopa alikuwa anasema yeye anamkubali sana Diamond. Anamkubali sana Diamond Platnumz, na anasema anamkubali ni kwa sababu kwa utaratibu ulivyo, jinsi ambavyo yeye anaamini ni kwamba mtoto wako akiolewa au mtoto wako akioa, basi yule mke au mume wa mwanao ndo anatakiwa kuwa mtoto wako, ndo anakuwa ndo unatakiwa kuwa karibu naye zaidi kuliko mtoto wako, ili isionekane kama ni mtu ambaye unapendelea hata inapoletwa shida na nini, unakuwa zaidi kwa yule mke au mume wa mwanao.
Kwa hivyo yeye anasema kwa sasa yeye ni anamkubali zaidi Diamond Platnumz kuliko hata Zuchu, kwa sababu ndo hiyo kutoa hiyo kwamba hata linapotokea tatizo labda wamekorofishana huko, basi anakuwa upande zaidi wa Diamond Platnumz kutaka kumsikiliza kwamba nini shida ili kuweza kutatua jambo lao. Kwa hivyo anakubali, anaikubali sana hii ndoa na anasapoti sana mafanikio ya hawa watoto wake wawili. Na hapa replies ni nyingi kwenye hii comment ambayo Khadija Kopa ameweza kutia hapa. Huyu anasema mama mkwe wa ukweli kabisa. Huyu anasema Khadija Kopa una support wakati anatumiwa. Anasema kwamba mjanjarushe mwanao asitegemee aanzie kwamba asitegemee, aanzie kupiga hela ajitegemee. Hapo anatumika, hamna mapenzi. Angekuwa anampenda angesitisha mkataba, wafanye kama mme na mke kwanza. Ukitaka kujua anamtumia, kamuoa kwa nini? Kwamba kamuoa kwa nini mwanao anaishi kwake kivyake, makutano hotelini. Wewe ni mama mtu mzima, lakini kujiongeza bado, eti unaweka mikono juu. Mama Dangote mamilioni ya asilimia yanaingia, sio shida zake, mshauri mwanao. So huyu hapa ameandika humu katikati kidogo vitu havieleweki, lakini tumemwelewa concept yake ni ipi. Anasema kwamba Khadija Kopa mshauri Zuchu aache kutegemea hapo kuwa watadumu milele, hakuna mapenzi hapo. Anasema laiti kama kungelikuwa na mapenzi ya dhati basi Diamond Platnumz angekatisha mkataba. Wangekatisha mkataba wa Zuchu pale Wasafi, wakaanza kufanya kama mke na mme. Lakini pia Zuchu kuishi kwake, huyu hapa anaitoa kama kasoro kwamba kama mtu kamuoa, kwa nini kila mtu anaishi kwake? Kwa nini wasiwe ni watu ambao wako pamoja, wanaishi pamoja na vitu kama hivyo. So amemgusia pia Mama Dangote hapa, anasema Mama Dangote sio shida zake kwa sababu yeye ni mamilioni ya pesa yanaingia kwenye akaunti yake. Huyu anasema kwamba by the way, huyu shabiki sasa aliyeandika hivyo kwa Khadija Kopa, huyu akaja akamjibu kwamba wanatumiana, kila mtu anafaidika. Ukiona hivyo kwamba kila mtu anafaidika, ukiona hivyo unafikiri wenyewe wajinga. Huyu akaja akasema maskini hujui hata heshima ya ndoa, unawaza pesa tu. Halafu huo ushauri utumie kwa watoto wako au mtoto wako, au utakusaidia sana. Mwingine anasema wewe ndio wewe huyo uliye naye vipi? Kasha wahi kukufanyia hata huo unafiki anaofanyiwa Zuchu na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema yani wewe mtu mzima umekaa kabisa kuandika paragraph yote hiyo juu tu ya maisha ya watu ambao unawaona tu mitandaoni. Binadamu bwana, mbona mnakuwa hivyo jamani? So wamemshambulia kweli kweli na kuona ni mtu ambaye hajielewi. Huyu anasema kwamba mtu ache leo jamani, tulale. Huyu anasema hapo kwenye kuzaa miaka 32 hajazaa, afanye azae. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ngoja nilale, nisije nikajinyonga mimi kwa sababu ya usingo wangu.